Okay, fine, nothing wrong.
Sasa umeasi kweli, umefanya yote kweli, lakini last chance.
Now, you've really rebelled. You've committed all ill, but the last chance given.
Mungu humpa mtu nafasi ya mwisho.
God normally gives one a chance.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa aliye upande wa Mungu wa Israeli, wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aje upande wangu.
Now, one on the side of God of Israel, our father Abraham, Isaac, and Jacob, to come on my side.
Haijalishi umefanya maasi gani, haijalishi umeishi mtu aneno na mtu miaka ngapi, haijalishi umetenda maovu namna gani, haijalishi umerudi kwa ulevi namna gani, haijalishi umeishi na chuki namna gani.
It doesn't matter what rebellion you've committed. It doesn't matter for how long you've lived with issues. It doesn't matter how long you've committed iniquities. It doesn't matter how long you've gone to drunkenness. It doesn't matter how long you've stayed with hatred.
Maana walikuwa wamerudi kwa chuki, manunguniko, kila dhambi.
Because they had gone back to hatred, murmuring all kind of sins.
Lakini Musa akasema, aliye upande wa Mungu wa baba zetu,
But Moses said, one on the side of God of our fathers,
aliyetutoa Misri, aliyedhihirika bahari ya Shamu, bahari ikagawanyika, aje upande wangu.
who took us out, who took us, who separated the Red Sea, the sea was separated. Let him come on my side.
Watu wakaparaga mlima.
People went very fast.
Joshua, Musa, Joshua
Joshua, Joshua, Moses, Moses, Joshua, Joshua, they went up to his side, leaving evil.
wanaondokea mabaya. Wale waliojaliwa.
Those who were enabled.
Wengine wakakataa.
Some refused.
Ah, ujinga huo mimi siwezi.
That is stupidity. I can't do that.
Oh.
Right?
Akarudia Musa aliye upande, mpaka akaona waliokimbilia Musa wamekimbia, na wale waliokataa wamekataa kweli.
Moses repeated again. One who is on the side till he saw those who went to Moses went, and those who resisted stayed on their side.
Muje upande.
Come to the side.
Kora asema wachana na maneno yako mjinga.
Korah says, do away with your business here.
Aha.
Right.
Ah, sawa.
Now, thank you.
Haya sasa.
Fine.
Mmekataa wenyewe kuokoka.
You've resisted to be saved.
Lakini nafasi imepeanwa na
But the chance was given, very clear.
wamekataa kutoka kwa dhambi zao, kwa anasa zao, kwa ulevi wao, kwa chuki zao, kwa kutokuwa na umoja kwao,
They've refused to get out of their sins, their pleasures, their drunkenness, their hatred, not having the unity in them,
kwa kuwa na neno na watu wengine wamekataa kutoka huko.
and having issues to other people, they've forsaken to do that.
Musa akasema haya sasa,
Now Moses said,
zile amri zile, akafanya akatupa juu yao.
the commandments. He threw them
Wengine
upon them.
asiye kwa amri atapotea kwa amri.
One not in the commandment will be destroyed.
Ardhi ikapasuka huo,
The land was separated.
wote chini,
All of them were buried. What is it?
hawangepotea pamoja na wasi wote.
They would not have perished. Together with the rebellion, they were given the last chance.
Tena walipewa nafasi ya mwisho. Mungu hapendezwi na mtu kupotea jamani.
God is not pleased when one perishes.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu hapendezwi na mwanadamu afaye katika dhambi.
God is not pleased by a man to die in sin.
Hawa wangekubali kuondokea mabaya, warudi upande wa Mungu na Musa mtumishi wake, wangeokolewa.
Would they accepted to leave the evil and get to the side of God? And Moses, his servant, they would be saved.
Waliorudi wakaondokea ubaya wako peponi hata leo.
Those who came back and left their evil, they are in paradise even today.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.